Naitwa Wakili Boniface Mwabukusi. Vile asubuhi hii ili polisi kuzuia mkutano wetu na waandishi wa habari kwa nia mbaya, kinyume cha sheria, wamewakamata ndugu Buberwa na wamemkamata Dr. Wilbrod Slaa kwa makosa ya kufanya kusanyiko lisilo na kibali. Mimi ndio niliyewaalika Dr. Slaa nyumbani kwetu baada ya mkutano kuzuiliwa. Mimi ni kiongozi wa watu. Mimi nina mamilioni, maelfu ya watu wanaoniunga mkono, iwe kwa shughuli zangu za kawaida, zisiwe za kawaida. Mimi ninapofika nyumbani kwetu watu 200, watu 500 kufika kwangu sio jambo la ajabu, kwa sababu nasaidia mamia kuhusu haki zao, nasaidia mamia kuhusu uonevu na matendo ya uonevu. Kwa hiyo mimi ndio maana mara zote hunioni mimi nikienda nyumbani mara kwa mara, kwa sababu hakuna mahali nitakuwepo kuwa na upungufu wa watu 200, watu 100, watu 300, na ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Dr. Wilbrod Slaa na Buberwa ni wageni wao. Kwa hiyo nimepata taarifa kwamba polisi wamewakamata. Mimi nawaambia polisi wawaachia watu, ni wageni wangu, waje wanikamate mimi. Na kama nilivyowaambia Watanzania, sitakimbia hata mita moja. Asubuhi ya leo wenzetu hawapo, wengine wako mikononi mwa polisi. Tumeshatuma mawakili kwa ajili ya kuwawakilisha na kusimamia haki zao, na watatuambia kama kuna hatua nyingine mbalimbali za dhamana na nini zinahitajika. Lakini tumeshasema hatutaandika maelezo yoyote polisi, tofauti na majina, umri, dini, makabila na mahali tunakotoka.
Mnakumbuka jana tulipowatangazia kuhusu mkutano, tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari ili kuwajulisha umma way forward, ni kwamba mkutano wetu ulikuwa unahusisha mimi, Dr. Slaa, wakili Mwabukusi pamoja na Buberwa Kaiza. Kwa bahati mbaya, kwa sababu tulikuwa tayari tumeshapata taarifa za awali kwamba kulikuwa kuna njama wa kukwamisha hii presi yetu, na ni kweli tumekuja kuiona hiyo baadaye, baada ya maafisa kadhaa wa polisi kufika pale hotelini ambapo tutakiwa tufanyiwe presi, kukutana na Dr. Slaa, wakamwambia wanamhitaji kwa ajili ya kwenda kuandika maelezo. Sasa kwa bahati nzuri tuzungumza na Dr. Slaa kwenye simu, tukamwambia hao maafisa wa polisi wanasema unakosa gani, akasema hajaweka wazi, na wanasema ukaandika hayo maelezo kuhusu nini, akasema hajaweka wazi. Tukaambia kataa na usiondoke kwa sababu huwezi kubebwa kama furushi la nyanya, na sisi tunatuma wakili hapo. Kwa bahati nzuri tukamtafuta wakili, tukamtuma wakili aende pale, lakini bado hawakuweka wazi hiyo statement ambayo wanataka Dr. Slaa akaitoe polisi. Na saa 1:30 baadaye ndo wanakuja kutoa taarifa kwamba Dr. Slaa amefanya kusanyiko lisilokuwa halali jana, kusanyiko lisilokuwa halali ambalo limemuhusisha Dr. Slaa kwenye ule mwaliko ambao tulipata kutoka kwa wakili Mwabukusi. Kwa baada ya hapo, baada ya kumwambia hayo mashtaka, tukakubaliana na wakili tuliyomtuma kwamba aongozane nao mpaka polisi, lakini Dr. Slaa asitoe maelezo yoyote zaidi ya kuandika patikula zake. Tumeshachoka kuandika maelezo sana polisi. Tunakamatwa mara zote na hatufikishwi mahakamani. Tunaishia kuandikwa maelezo, tunaishia kuandika maelezo na kushikiliwa kinyume na sheria, afu mwisho wa siku tunaachiwa. Sasa tumekuwa tired. Kwa Dr. Slaa mpaka muda huu yuko polisi, na sisi tuna mpango kwamba hatutamwekea dhamana. Na sisi tuliweka msimamo huu hata kwenye kesi yetu ya uhaini. Hatutamwekea dhamana, wakae naye. Alafu wakati huo sisi tuna procedure kwenda mahakama kuu kuwashtaki wahusika wanaomshikilia ili wamfikishe mahakamani. Hatutaki kumwekea dhamana, hatutaenda kumtoa, ila tunawashtaki, tunataka wamlete mahakamani.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.